Maagizo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli alivyotembelea hapa na kuweza kuwasaidia wavuvi kuwapa milioni 20 na mke wake Mama Janet Magufuli kuwapa wakina mama wale mama ntilie milioni 5. Sasa siku ile pia alitoa maagizo kwamba mkuu wa wilaya nije niweze kusikiliza kero za hapa Feri. Lakini kama mnavyoona hapa kuna takriban wavuvi na wale wote ambao wanafanya kazi humu ndani 1200 na kitu. Sio rahisi kuongea na kundi lote alafu ukaweza ukajibu wote. Kwa hiyo tulichoamua ni nini? Leo tumeamua kuitoa siku nzima ya kwenda katika zoni zote. Hapa kuna zoni 8. Siku ile Mheshimiwa Rais alionana na zoni namba 8. Leo tunakuja kwenye zoni namba 1, tutaenda kwenye zoni namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, 7, 8 na 8B. Kote huko tutakwenda kusikiliza kero zao. Sasa hapa tuko zoni namba 3 na ndio tunapoendelea kusikiliza. Lakini tumeunganisha pia na ile ziara yetu ya kata kwa kata, mtaa kwa mtaa wa kusikiliza kero. Tulianzia jimbo la Ukonga, tukaja jimbo la Segerea, sasa tuko kwenye jimbo la Ilala. Lakini kabla tujaanza kesho sasa kwenda katika maeneo hayo, leo tuko hapa Feri. Na mmesikia kuna kero nyingi sana. Kero hizi ambazo pale ofisini kwetu kila Alhamisi tunasikiliza kero. Lakini wananchi hawa wote hawezi kuja pale ofisini. Kwa tuko hapa tutasikiliza kero hizo na nyingi tumeamua kuzitatua hapa hapa. Sababu yetu ya kuja ni kusikiliza kero na kuzitatua papo kwa papo. Na hilo ndio jambo tunalolifanya. Yale ambayo yatakuwa yako juu ya uwezo wetu tutayachukua na tutapelekea wizara husika. Hapa nimekuja hapa naona kwanza kero ya ushirikishwaji. Wananchi hawa, wafanyakazi hawa, wavuvi hawana ushirikishwaji. Lakini kero ya pili ni ya mikopo. Wanataka wawezeshwe ili na waweze waweze kujiendeleza. Hawajui wapate wapi mikopo. Hata hiyo mikopo ambayo walikuwa wameambiwa na viongozi wao hawakutimiziwa. Na ndio maana nimempeleka TAKUKURU aweze kuchunguza yule aliyewaahidi kwamba atawasaidia kupata mikopo na mpaka leo hajapata, ili na yeye aweze kuchukuliwa hatua. Lakini kero ya tatu ni miundombinu ambayo pia imeshakuwa chakavu na lazima tuiangalie, tuje na wataalamu wetu wafanyie kazi. Nashukuru Wizara ya Uvuvi na Mifugo imeshaanza kufanyia kazi miundombinu mingine kama vyoo na maeneo mengine, lakini bado kila zoni ina kero ya kwake peke yake. Kuna kero ambayo mmesikia pale kwa mama ambaye alikuwa anaongelea kuhusiana na benki ya DCB kwamba baada ya tangazo la kwamba DCB itakuwa inatakiwa itoe mikopo bila riba, walishakataa wakasema wao hawatafanya biashara hiyo kwa sababu hawawezi. Mimi natoa agizo na ndio nimemwambia katibu tawala amuite kesho asubuhi ofisini kwangu ili aweze kutuambia kwamba kama hii biashara hataki kufanya basi tumuondoe tufanye biashara na watu wengine ambao wako tayari. Lakini hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, kwa hiyo ni lazima na yeye ahakikishe kwamba anatii na kuona kwamba mikopo yote inayotoka inakuwa haina riba. Na hilo ndio agizo. Mikopo hiyo itakuwa haina riba kwa sababu hao wanaokopa ni wanyonge, hawana uwezo wa kuweza kurudisha riba ile. Ile riba ilikuwa iko juu kwa 10%. Sasa mtu akikopa 100,000 atarudisha 100,000 hiyo. Kwa hiyo na hivyo ndio itakavyokuwa na itakavyokwenda.